Naam, so dakta mtazamaji, karibu kwenye mdahalo wetu siku hii ya leo. Naona jumbe zimekuwa nyingi, kumbusha tu mengi sana, tunafundishana Kiswahili hii leo.
Na mambo pia yamekuwa mengi.
Mtazamaji, kumbusha tu swali letu siku ya leo linasema hivi.
Naam, swali letu katika siku leo tunazungumzia kuhusiana na mahusiano yako ya zamani, kama ni sawa kumweleza mpenzi wako wa sasa na yana athari gani. Ndio tunauliza, je, kuna athari gani kueleza mahusiano yako ya zamani kwa mpenzi wako wa sasa? Tayari tuko na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, tuko na Benjamin Zulu kutoka kaunti ya Nairobi, alafu na Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Na moja kwa moja kwako Bi Msafwari, umeishi kuona mengi. Je, watu ni vyema waseme ya juzi na jana au watu wanyamaze?
Kwa ukweli mtu anatakikana, watu wanapooana yatakikana mtu unapozungumza unakuwa na hekima ya kuongea. Nataka tu kutoa mfano, kisa tu kilitokea hapa juzi juzi. Msichana ameolewa harusi kubwa tena sana, lakini yule bwana alipomwona yule msichana wakati wanapokwenda kulala akamwona kama anaona ujauzito, lakini yeye alikuwa hajafanya kitendo chochote kile cha kuona kwamba huyu msichana hii mimba ni ya nani. Sasa akaanza kulalamika, lakini kesho akakatazwa na mamake, akaambiwa usiletee mambo ya aibu, hana mimba yoyote. Wacha nikwambie, baada ya miezi 6 yule msichana akajifungua mtoto, sura kabisa zinafanana na huyo bwana harusi. Akaanza kuambiwa, mbona ulikuwa ukikataa na huyu mtoto ni wako? Amini usiamini, ile mimba ilikuwa ni ya babake huyo kijana, babake huyo bwana harusi. Sasa ikabidi yule msichana toka kwenye lile boma aende kwao. Sasa nakuuliza, huyu msichana akija akiolewa na bwana kwa mfano, manake wanakaa na wanaolewa wanawake wapevu, ataenda aanze kusema nilizaa na mtu na nilikuwa nikitembea na baba na babake, baba na kijana. Wakati huu watu wako na maovu mengi yale ambayo wanayafanya nje. Ukija ukisema kama kwa mfano umeyapitia na ukatubu ukapata bwana ukaoa ama ukaolewa, sidhani kama yale mambo uliyoyaona kwa yule aliyepita ama yule mliachana waweza kuwa unayaelezea, hata unaelezea oh, nilikuwa na mke ama nilipitia njia hii na hii.
Sasa
Nasema kwamba yale mambo mengine tuyasahau, tugange yanayokuja. Mambo ya zamani husahauliwa. Kwa mfano huyu baba basi amefiliwa na mke, ameoa mke mwingine. Kila wakati anamwambia, wajua mke wangu hakuwa hivi na hivi. Wajua mke wangu yule mke atasikia vipi? Mambo ya zamani hayatufai, yale ya mtu uliachana naye hayafai tuyaongee. Tunatakana tugange yale yale yetu.
Bi Msafwari, turudi kwa iko kisa ambacho umetuambia. Unasema kwamba msichana huyo anyamaze wakati ameshalala na baba mkwe. Anyamazie kwa kuwa
Anazungumza baada ya hicho,
Alilala na baba mkwe na akazaa mtoto,
so anyamazie, manake vitu vya zamani.
lakini
anazungumzia kuhusu kijana akiondoka
sasa atakwenda aanze kusema, nataka kukuuliza Lulu, leo atapata mume amemuoa, aende amwambie nilizaa mtoto na baba ambaye nilikuwa nimeolewa na mtoto wake.
Naam.
Wewe itaonekana ni picha aina gani? Kama vitu vilitokea na wewe mwenyewe labda umetubu pale mahali kwa lile jambo na Mungu amekubariki umepata bwana, na labda bwana ni wa mbali, si hapa kwenye karibu na pale maanake watu wanaolewa, wanawake wanazaa nyumbani na wanaolewa, utajua alipitia yapi.
Sasa
Sasa yale mambo tusiyazungumze, sitakwenda kuelezea.
mbona ndo nasema mbona uanze mahusiano mapya na siri na urongo mwingi? Utakuwa umesaidia nini?
Sasa kama wale, kwa mfano wale wamezaa nje wataeleza yote yaliyopita.
si siri
Lazima waelezee.
Mtu ameoa mwanamke kwa mfano ako na watoto wawili watatu, Lazima
Lazima waelezee.
Lulu asema aelezee.
Lazima aelezee kama mwataka kuishi vizuri.
Basi mi naona kwamba kuna mengine hayasemwi. Kuna uongo wa hekima.
lakini twende kwa Benjamin Zulu. Benjamin Zulu, nakupa nafasi leo.
Mimi nasema hivi.
Naam.
Rashid, unapooa pia oa mtu aliye na nadhiri, conscience. Mtu anayelala na babako na alale na wewe, ule si mtu, ni mnyama. Ukikutukia kuna jambo lile, tafadhali usijiletee laana. Hii dunia basi tafuta mtu aliye na utu. Tuanze hapa. Ninapokuoa sitarajii uwe msiri, umefunga kinywa hivi uneni uliko maisha yako alivyokuwa. Ikiwa kweli wewe ni rafiki yangu, tutasaidiana na kuelezana kulikuwaje siku za kitambo. Yaani huwezi kuwa uko hapa unaambia kama umetoka kwa mwezi jana ati nilikuoa wewe hukuwa duniani, hukuwa na maisha, hukuwa na past. Nitaona kuna mambo unaficha na nitafikiria yale, labda yale mambo ni machafu sana. Mbona unajifanya eti hakuna kitu ulifanya?
Kabisa.
Eti wewe umelanda hapa, labda hata najua wewe si bikira.
Kabisa.
Ile usiku mimi sikuwa wa kwanza.
Labda nina habari. Sasa usijifanye eti wewe ni safi kabisa, malaika umeshuka jana. Umeoa mtu mzima sio mjinga. Kwa hivyo usianze kujifanya ati wewe ati sasa ndio unajua hii mambo sasa ni leo tu. Hapana.
Haya, sehemu
Lakini pia hivi, ikiwa ulikuwa na past ama maisha ya kale yaliyokuwa machafu mno, usinimwagie huo uchafu wote uharibu heshima ninayokupa. Pima kwa hekima ni nini unachoniambia.
Sasa Benjamin, tukuelewe vipi?
Ukumbuke hivi bibi, ninasema hivi.
Mbona akuchagulie cha kukuambia? Kama wataka uambiwe, tulia uambiwe kila kitu.
Rashid, kuna mambo singetaka mke wangu aniambie yataharibu picha yangu akilini mwangu ninavyomuona.
haya sasa.
Sasa basi
Mapenzi yanakaa chakula, kukiingia mende ama inzi kidogo tu appetite inakwisha. Nataka pia nibakishe ile appetite yangu ya kumuona mtu speciali. Kuna details sitaki kusikia, hata kama mulifanya nini, usinipe details. Nikishajua kuna kijana fulani siku za kuu, mimi nimetosheka na yale. Hata kama walikuwa wengine 19 kabla huyo, usiniambie. Ndoa nyingi zimevunjika kwa kukosa heshima, hekima. Ndio utanieleza kule una vidonda na kusaidia kupona. Kuna mtu fulani anadanganya na kusaidia kupona tu, yani ujirekebisha, yani tuendelee tunasaidiana kukomaa, lakini usinimwagie uchafu wote uharibu heshima niliyokuwa nayo juu yako. Hata nikikuona sasa umejishusha heshima akilini mwangu.
Miriam, sijui wasemaje kuhusiana na hili, maanake mimi na imani asilimia kubwa ya kina mama wangependa kujua maisha ya kitambo ya baba zetu.
Hello?
Nasema asilimia kubwa ya sisi kina mama tungependa kujua maisha ya kitambo ya wale ambao tuliokuwa nao.
Sio asilimia kubwa, baadhi tu.
Asilimia kubwa, mimi nakwambia, nakupatia asilimia kubwa.
Sio asilimia kubwa, baadhi yao.
Miriam.
Hapo Lulu, naomba niiweke sawa kwamba watu wanapoanzisha uhusiano alafu wanaingia katika ndoa, kwanza huwa wanatengeneza urafiki. Inategemea amemkuta mwanamume ana uhusiano mwingine alafu akaingia katika ndoa, ama amemkuta mwanamke ana uhusiano mwingine alafu akaingia katika ndoa. Sasa inategemea na hulka ya mwanaume ama ya mwanamke katika kuulizia. Unajua, wanakuambia katika maisha, wakati mnaanza uhusiano utengeneze, kuna urafiki, alafu uje uchumba, alafu ije kuwa ndoa. Kuna siku wanadamu mnaweza kukaa katika mazungumzo tu ukasema nilikuwa naishi na mwanaume sitamani hata kumuona, kwa sababu atakuuliza kwa sababu gani? Alikuwa ananipiga sana, umeona? Lakini toka niishi na wewe, yani mpaka nafika hapa, kiukweli tunagombana, tunakosana, lakini hujawahi kunipiga. Umeona? Hiyo ni sifa ambayo unampa mwanaume. Lakini kabla hujatoa hii sifa, uangalie wewe mwenyewe hulka zako zikoje, kwa sababu unaweza ukatoa sifa nzuri ama mbaya ikaenda ikadidimiza yale mahaba kati ya wewe na yule mwanaume ama na yule mwanamke. Na ndio maana kwamba unaweza ukasimulia isilete athari yoyote, ikajenga na ikaimarisha ndoa. Kuna watu wanapenda kujua kwamba mwanamke alikotokea na mwanaume wake zamani, wa kwanza, wa pili, wa tatu, ilikuwaje. Na kuna mwanamke anapenda kudadisi kujua mume wake ama mtu wake alikuwa akiishi na mwanamke gani na ilikuwaje. Kwa maana hiyo, inawezekana yale mapungufu ambayo yanayosimuliwa baina ya mwanamke na mwanaume, kwamba mwanamume akajikataza, kumbe mimi mke wangu hapendi moja mbili tatu kutokana na kule alikotoka. Na mwanamke pia akajikataza kwamba kumbe mimi mume wangu hapendi moja mbili tatu, kwa sababu maisha ya kusimuliana kwamba ulikotoka ya ulikotoka inategemea mke umeishi naye vipi na mume umeishi naye vipi, kwa sababu kuna wanaume unajua kabisa huyu hata jinsi ya kumuomba nataka nikanunue kiatu, unaanza kupiga mahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo unaanza kusema kwamba nitaanzaje kumsimulia la mwanaume mwingine. Lakini kuna wanaume wao wako wazi kwamba hata yeye anaweza kukuuliza maisha uliotokea mpaka hapa ulipo wewe. Sasa ndio una uwezo wa kumwambia yule mwanaume ili akaweza kuyatekeleza ambayo wewe unayoyataka na asitekeleze yale ambayo usiyoyataka. Kusimulia kunaweza kuleta athari na kunaweza kusilete athari, inategemea unasimulia kitu gani kwa mke wako ama kwa mume wako.
Na kidogo katika hilo swala ambalo ameweza kulizungumza Benjamin. Kwa tunaweza kusema kwamba kuna mambo mengine ambayo mwanamke akiwa nayo ulivyozungumza, ambayo labda amevuka mpaka na hayana maadili na nini, utamheshimu kama hatakaa nayo kimya milele na milele na anaishi nayo wewe kama mume wake.
Kumbuka nilimuoa kwa kumwona spesheli, kwa kumwona mtu mwenye heshima zake, kwa kumwona mtu asiyejidhalilisha na kujipeana ovyo ovyo.
Ikiwa haya maisha yamekuja, labda ndio amemjua bwana, ameokoka mwaka jana juzi hivi, sasa hivi ana maisha mengine. Akianza kunieleza siku zile mambo machafu yatauondoa ule uspesheli akilini mwangu na sitaweza kumuhisi vile nilikuwa namuhisi. Ukumbuke tunamuoa mtu kwa kumuona spesheli kati ya watu wote. Ninayemwoa anasema huyu ndiye mzuri sana duniani, kwa hivyo nimemweka hapa hivi. Sasa akikuja achafue aseme hata mimi sikuwa nachagua, tunaenda party na nala watu sita, hata sikumbuki wengine wanakaaje. Sasa ukisema hivyo ninaanza kukuona mtu ovyo, hata kama ni ukweli ulikuwa party animal, hata kama ni ukweli kuna siku ulikuwa unalewa tu unafanya chochote, usiniambie.
Benja.
Akili yangu sitaweza kureconcile hiyo picha na wewe sasa hivi. Kuna mambo tunasema wisdom ni kwamba kuna mambo sipasi kujua na hana, kama sasa haikuaffect leo. Lakini Rashid, ukumbuke hatusemi ufiche jambo kama mtoto, hatusemi ufiche jambo kama eti uliishi na mtu miaka 5. Na ukumbusha wanawake ni kujikosea heshima ukiishi na mtu kama unamfanyia chochote ungenifanyia kama nimekuoa na huyu hajakuoa, hajapeleka ng'ombe kwenu, hajafanya chochote na umekaa kwake usiku mchana mwezi mzima, ujiheshimu kidogo. Hata kama una tabia mbaya fanya na urudi kwenu, ndio usikuje kusemekana ulikuwa unaishi na nani, nionekana kama nimeoa mtu alikuwa ameolewa kwingine.
Mimi nasema Benja ni wale wanaume ambao wanasema kwamba wanaoa alafu baada ya miezi miwili mitatu mnaenda kuacha hao bibi, mnasema kwamba ni ukweli.
Si hivyo, sisi tunataka nilisomea wapi, ilikuwa naishi Kirinyaga, nikafanya hivi, toshi.
Lakini kuna example Benja ametumia.
Naam.
Anasema kwamba mara unapata kwamba msichana kumbe ni mlevi, amelewa, anafanya nini? Heri ujue mimi ni mlevi kwa saa hii.
Kwa faida gani?
Rashid.
Alafu ukijua kesho utamuona vipi?
Ndio nikikwambia nenda kulewa.
Kesho utamwangaliaje? Ukishajua kesho unamwangaliaje?
Si umenipenda?
Lulu, kumbuka nimekuoa.
Kama unanipenda utanirekebisha Benja.
Lulu, nimekuoa kwa sababu umerekebika. Hatuoi mtu analewa akaanguka kwa mitaro. Hiyo ni maisha yaliyopita. Si hakuna, ukumbuke kukua mke wa mtu ni kama responsibility.
Haya Rabbi.
Na hakuna mwanamume ataoa mwanamke ambaye hawezi ongoza watoto wake na kuwaonyesha mwelekeo. Hayo ni mambo uliyokuwa unafanya siku zile za wazimu. Siku hizi umejirudia, umekomaa. Hivi mimi nataka ulie leo, wacha niishi na huyu. Usiniletee picha ya yule aliye asiye hapa. Najua ndoa nyingi zimevunjika hivyo. Alikuwa amekuona kama mtu speciali, naye ameishi maisha yasiyo na vita sana, yasiyo na machafu mengi. Lakini wewe mwenyewe exes zako kama wanaume uliojihusisha na wao, wanawake uliojihusisha na wao hawahesabiki. Sasa unapomwaga hapa hiyo picha, hata heshima inapotea kabisa.
Ay, labda tumuulize BI MSAFWARI. BI MSAFWARI, mimi nazungumza kama mwanamke, najua nawakilisha wanawake wengi baadhi wanaotutizama.
Baadhi.
Ningependa kujua mme wangu alikuwa na nani, waliachana kwa nini?
Si.
Waliachana kwa nini?
Unataka orodha?
Na
Unataka orodha?
Okay.
amna, waliachana kwa nini?
Na kusikia Lulu vile unavyo.
Ndio na mimi upande wangu najirekebisha. Nijue.
Sasa unaona, Lulu, hilo la muhimu sana.
Mbona ujireke?
Mtu kujua kama kwa mfano waliachana, lazima yule bwana achunguze.
Kabisa.
Wajua, na yule bwana lazima aangalie background yako iko namna gani, kwa sababu hawezi tu kurukia na kuwa kabla hajachunguza.
Kabisa.
Kule yani, hayo kujua hivyo ni sawa, lakini kuna tabia zingine ambazo hazisemeki. Chembelecho baba anasema hapo, labda mtu ameokoka akatoa ushuhuda, ameacha yale aliyokuwa akifanya na amebadilika. Sasa unajua hapo ni tofauti, maanake unapata aliyebadilika. Lakini sasa nataka kusema hivi, wakati mwingine ukianza kuzungumza mambo ya kitambo yanaleta shida, na ukitaka mapenzi yaendelee tuachane na mambo yaliyopita. Lakini kama kwa mfano unaoa, kuuliza sioni kama kuna ubaya. Hata kama ni mwanamke lazima nijue aliachwa kwa nini, na we uniambie wako ulimwacha kwa nini. Hilo ni la sawa. Lakini si leo tumeketa alafu unasema ai, lakini mke wangu alikuwa anajua kupika ugali vizuri, mbona huu ugali wako umekaa hauko sawa? Hapo ndio makosa.
Si ndio hapo najibidisha.
Unajua
Najua yapenda ugali una chumvi kidogo.
Hapana, inakuwa si
Lulu, kuna watu na si mzaa, kuna wanawake ambao sasa hivi unaona kwamba anajaribu kuwa na umbile fulani la umbo lake kwa sababu aliangalia watu ambao Rashidi aliwazungumza wote walikuwa na umbile fulani. Kwa anajua kwamba huyu anapenda sampuli fulani. Kwa hiyo kama mimi sina ataniacha. Kwa hiyo kuna vitu vingine kupata kujua historia ya nyuma vitakuumiza kichwa bure, kama alivyosema Benjamin, kwa sababu wewe uko pale na mmeridhia kuishi pamoja, muendelee kuishi pamoja.
kabisa.
Hii mambo ya juzi jana ilikuwaje, sidhani kama ina mantiki yote katika ndoa.
Achana nayo.
Na tukumbuke Lulu, nikikuoa nimekutawaza kama mshindi wa haya mashindano.
Haina haja kunichunguza chunguza. Kama umenipenda unanipenda.
Nikikuoa nimekutawaza kama wewe ndio mshindi wa utafutaji wangu wote, nimeona unawapita wale wote. Wewe sasa ndio mwisho. Kwa hivyo usichunguze sana. Ukitaka kunijua uliza mamangu, niulize mimi, niulize chakula ninachotaka, nitakwambia, niulize, nitakwambia. Wewe sasa ukumbuke wanaume Wanawake tunaopenda wote tukiwaleta pamoja hatuwezi pata mtu aliye na kila kitu, miguu hii, macho ina hii, nywele ina hii, mikono. Hakuna mtu aliye na hayo mambo yote. Wewe ndio nimechagua sasa.
Benja, ukienda kanisani kesho si unaambiwa say the truth and the truth will set you free.
You are saying to who? Pima ukweli unaosema. Ukiambia Mungu ni sawa. Lakini watu hawana uwezo wa kubeba ukweli wote.
Hapana, pia unamwambia mwenzako.
Natubu kwa Mungu. Kuna mambo unatubu na Mungu kisha
Sijasema urepent.
Lakini kwa swali moja, unaposema ukweli upi?
Maisha yako ya nyuma.
Kwa faida ipi?
Wajua maisha yako ya nyuma lazima niyajue.
Yale maisha nyuma ushatubu.
Kuna siku nitakuja kupishana na kitu ambacho kitaniumiza zaidi. Heri wewe umenitayarisha mimi kama
Hapana.
Utajiumiza kwa hii ambayo wataka
mwanamke.
Huwa tunatubu, huwa watu mtu unatubu
izungumzwe. Hii ndio itakuumiza mapema, achana nayo.
Nani, labda naomba nisaidie hapo kwamba labda kutaka kujua kwa mambo mengine, lakini kama unauliza maisha ya mwanaume wako, wanawake ambao alikuwa akiishi nao, lengo ni kuwajua, labda kwa kunukuu kauli ya Rashidi kwamba kuwajua kwa sababu ya maumbo, kwa sababu naomba niseme kitu kimoja.
kabisa.
Kwa mwanaume kwanza huwa anapenda nusunusu. Mwanaume huwa hapendi vitu kamili. Anaweza kupenda ni mguu, lakini anaweza kupenda ni macho, na anaweza kupenda ni mdomo, ama anaweza kupenda ni mkono, ama anaweza kupenda sauti tu ya mwanamke. Ukisema mwanamke labda umpeleleze sana mwanaume ili kujua background yake, nyumba ya wanawake zake walikuwa ni kina nani na kina nani, ili ujilinganishe, unaweza ukaumia. Ujijue tu mwanaume wako wewe amekupenda kwa ajili gani. Labda yatokee mambo mengine kwamba mkae msimuliane kama kwa urafiki, kwamba zamani nilikotoka kulikuwa na moja mbili, na mwanaume akajibu kulikuwa na moja mbili. Lakini pia hapo hapo usizungumze mazuri ya mwanaume wa nyuma ambaye alikufanyia, ama mwanaume usizungumze mazuri ya mwanamke ambaye nyuma alikufanyia, kwa sababu mwisho wa siku binadamu mnaweza mkagombana. Mkishagombana, kuna mmoja anaweza kutumia fimbo ya kumtandika mwenzake kwa yale maneno. Wewe ulinisimulia kwa sababu ya kitu fulani kitu fulani. Saa nyingine wewe ndio ni muongo, yule mwanaume alikuwa hana kasoro yote, kasoro ulikuwa nayo wewe mwanamke, na mwanamke naye akajibu hivyo hivyo, wewe mwanamume wewe ndio ulikuwa na kasoro, yule mwanamke uliyemwacha sajabu alikuwa hana kasoro. Haya ni mambo ambayo ya kujenga tahadhari ukiwa katika ndoa. Usitake kujua yaliyopita, yajayo na yanayoendelea, jua wewe ambayo yanayoendelea.
Naam, tunaendelea na ni wengi na hapa pia Nzomolo Wanje leo amejitokeza, anasema hiyo historia weka kando kabisa.
Ana sababu.
Asante Nzomolo Wanje kwa kuweza kufuatilia. Ni mjadala ambao ni unamchanga, lakini tuje katika hoja moja ambayo tuizungumze kwa kipana zaidi kwamba watu wanasema ndoa nyingi zimevunjika na ndoa nyingi watu wameishi kwa kutoaminiana na kuwa na wasiwasi, wakati mpenzi mmoja ima mume ama mke anajaribu kumwambia mwenzake mahusiano ya awali. Benjamin, unaweza kuzungumzaje kwamba hiyo kuambiana ndo kunaleta hofu na kila kitu ndani yake, kunaleta wivu, kunaleta malumbano na mwisho ndoa inaingia doa?
Tukumbushane hili Rashid. Kuna mambo niliyofanya siku zile na mimi si huyo mtu tena. Nimetoka huko. Lakini nikimweleza mke wangu siku fulani nikiwa kidato, nikiwa mwaka wa 3 university tukaenda hivi, ataniona hivyo leo. Na mimi sio huyo tena.
Benja, basi yamaanisha hujapata mwanamke machua. Mimi nakwambia
Ikiwa ni machiwa asitake kujua, tujuane leo.
ukipata machua,
Na machua hizi uliza past.
machua atakuuliza.
Mimi nakwambia kweli, machua anajiamini.
Ndio nakwambia machua akija akigundua kwamba kuna vitu ulimficha, wallahi nakuapia, na nazungumza on behalf of other women, itakuumiza zaidi
Hii sio siri. Wacha nikwambie, kuna tofauti ya siri na hekima. Hii sio siri. Hakuna siri ni jambo linaloendelea sasa ama linatuadhiri leo.
ama lilopita.
Lina affect ndoa yetu leo. Jambo linalo affect kama nimezaa mtoto kule, nimetunga mtu mimba mahali na huko, nilikuwa nimeoa, jambo linalotudhuru leo. Jambo lisilodhuru ndoa yetu leo sio siri, ni hekima, liko kaburini.
Naam.
Wacha lile likuwe katika kaburi la sahau.
Kweli kabisa.
Nikilifufua hata unaweza kunirejea uniulize, umenipea jambo zito sana.
Hapo hapo.
Maana yako ya kusema ilikuwa gani? Ulikuwa unataka nifanye nini na ujumbe huu? Information ina affect vile mimi nakuangalia. Kwa hivyo, ikiwa hili jambo liko katika historia na limekufa, tusilifufue.
Na pia Bi Msafwari, tuzungumze katika hii hoja. Lulu, nafikiri wanawake wengi hapa wanapata jumbe wanasema ni muhimu kwa sababu wanawake wengi hawapendi kufananishwa na hawapendi kulinganishwa. Unaponiambia vitu unanifanya mimi nijianze kujifananisha na kujilinganisha na mtu uliokuwa naye. Unaizungumziaje hii Bi Msafwari?
Ndio nasema si vizuri kabisa mtu kuanza kuelezea ati we unansifia mke wangu alikuwa hivi alikuwa hivi. Litamfanya yule mwanamke hata asiwe na raha. Hata ni vizuri kama utafute njia kwamba kama kuna kitu unakiona kinaenda makosa, kama kwa mfano ni chakula, si utafute kama ni mtu mpishi, labda mwambie hebu njoo umuonyeshe mke wangu kupika chakula fulani. Lakini ukianza kusifu yule uliokuwa naye alikuwa mzuri, alikuwa anajua kupika chakula. Nishawahi kuona mtu mwingine akimwambia mke wangu yule niliokuwa naye alikuwa anajua Tumia pesa, ukimpatia pesa hizi zinatosha mpaka wiki inaisha, unaona? Sasa mambo kama ile ukianza kuelezea mtu, mke alienda kitambo, sasa hizi vitu vimepanda bei, kutafanana vipi? Kwa hivyo mambo mengine yanafaa tu unyamaze, na vile vile Benja amesema ukuwe na hekima. Hekima hii ni nzuri sana. Maanake huwezi kutoa mambo yote, lazima uwe na hekima, useme kwamba hayo ni mambo. Hata ukija ukiulizwa utasema kwamba yalipita, sio vile yalivyo sasa. Kwa hivyo usinitajie mke wako uniambie ati mke wangu alikuwa hivi na hivi.
Na
Nyamaza, najua alikuwa, na mimi nichukue vile vile nilivyo.
Lulu pia kupima ni details. Ukishanitajia ulikuwa na mpenzi fulani, nimeelewa kama mtu mzima mlikuwa wapenzi. Sasa usinipeleke kwa details.
Mimi sitaki details sana.
Na ukumbuke
Sitaki zile za ndani ndani, lakini bora nijue kulikuwa na mtu fulani tukakosana hivi, mambo ya juu juu tu.
Watakaje sasa? Si uache tu.
Lulu, orodha zingine zinaaibisha. Nikikupea orodha za wapenzi tuliokuwa na usiku fulani, hiyo hatukukaa. Sasa nifike orodha 15, utanionaje? Nimeorodhesha Magi Muthoni kaletea hapo, orodhesha, nikaorodhesha, ukapata orodha 19. Kisha
Haina haja.
Nitashukuru kwamba mimi ni wa 20 ndio umenichagua.
Wangu.
Hapana. Haina haja. Weka siri.
Twende kwa Miriam tuweze kupata maoni yake kwa kumalizia. Miriam, kauli yako ni maanake wanawake wengi wanasema hakukwambia yule anakudanganya, sikuwa tunajua na mtu fulani fulani, wanaanza mtaani wanasema anachochwa, alafu baadaye anaanza kukukasirikia kwa sababu wewe hukumwambia ya juzi na jana.
Mwanzo utachekwa, utaambua kwamba umjui mume wako vizuri.
Kwanza naomba nijibu lile la Lulu aliouliza kwamba wanawake sisi ndio ambao tunapenda sana kudadisi, lakini kwamba sisi wanawake hatupendi sana kudadisi, ila tunapenda tu kujua. Kwa kujibu hili sasa, naomba nirejee kukwambia kwamba katika maisha ili yapate kwenda, madhali huyu mwanaume uliyekutana naye unajua kabisa mwanaume wangu alikuwa na uhusiano na mpaka leo kufika mimi kaamua kunioa, ama mke wangu alikuwa na uhusiano mpaka kufika mimi kunioa. Haina haja kudadisi sana, mwisho wa siku ikaleta madhara makubwa ndani ya nyumba, ambapo siku mkiamua kupishana, mwanamke akatumia fimbo ya kukutandika ama mwanaume akatumia fimbo ya kukutandika. Madhali ushajua wewe ushaingizwa ndani ya nyumba, jua ni mimi ndo ninayependwa, hakuna mtu mwingine anayependwa. Huo una mguu kama fito za genge, haufanani mbele wala nyuma, lakini ukiambiwa kuna wanawake walikuwa na shepu na miguu, wale mbona hawakuingizwa ndani, umewekwa wewe. Kwa hiyo wewe mwanamke unafika mahali jithamini wewe kama wewe, kipo alichokupendea. Huwa nazungumza kauli yangu moja, mwanaume hapendi mazima, mwanaume anapenda nusu nusu. Anaweza kupenda macho, anaweza kupenda pua, anaweza kupenda midomo. Hao waliowapenda wenye miguu, wenye shepu waache. Wewe ambaye kama ubao, baki na ubao wako, lakini ndio unathaminika huko ndani ya nyumba.
Sema kitu, wanapenda nusu nusu. Kauli nzito hiyo na nzuri, ina mafunzo.
Maanake hakuna aliyekamilika.
Yani utaona hichi hiki hapa kipo pale hakipo. So yape macho nuru tu hapa na pale.
Ndio maana wale wadhaifu pia wanaangalia kule wakichukua huku. Benjamin, tumalizie malizie.
ni kusema hivi, sisi ni watu wazima na kabla tupatane tulikuwa na safari tuliofika mara hapa. Hekima ni kujua ni kipi cha kusema, kipi si cha kusema, na ni kiasi kipi cha kutaja na ni kiasi kipi cha kusimulia. Lakini mara mingi ulitoka kule na vidonda, na nitakusaidia kama rafiki yako. Kumbuka tukiona ni wapenzi na pia marafiki.
Kabisa.
Mimi nawe ndio tunaozungumza sana kuliko unavyozungumza na watu wengine. Kwa hivyo usikae kama kinywa kimefungwa, hati unaogopa, unakaa kama una siri nyingi. Funguka. Wakati mwingine unanieleza vidonda fulani ama uoga fulani ulitoka kule, na mimi nakusaidia, unapona, ndio tusonge na maisha. Tunasaidiana kupona na kukomaa.
Umesikia? Amekubali
Vidonda kama vya shule. Ulikuwa unasoma shule, somo fulani ilikuwa kwa huko vizuri, ulikuwa unacheza mchezo fulani shule, ni vidonda ambao nitakusaidia wewe kuvipona. Lakini ukinizungumzia masuala ya mahusiano yako na ukiendelea, huenda pia labda pengine yale mahusiano yangu mimi na wewe yakawa mwisho, kwa sababu sioni kwa nini unizungumzie mahusiano ya juzi na jana.
Yakavunjika kweli kabisa.
Wachana na hayo maneno kabisa.
Bimsafari.
Kweli kabisa.
Kauli yako ya mwisho BI MSAFWARI.
Mimi nasema kwamba mambo mengine ni kama mpaka lazima uchunge. Ukisema yote hivi atakuletea shida. Vile vile Rashid amesema, haya mambo lazima uangalie ya kusema na sio ya kusema. Kwa sababu mengine hayasemeki, hasa kwa hichi kizazi cha sasa hayasemeki.
BI MSAFWARI, na yule ambaye hakuambii hata kidogo, wacha haya ya ndani ndani, hayo ya juu pia uyajue.
Wao kunyamaza kabisa nao pia ni wabaya. Unajua si vizuri mtu kukaa hasemi kabisa.
Hakuna kitu kibaya ati mtu labda akuringia kwambia mke wangu ni mzuri ni mpole, we hatari. Yatakana at least mtu awe anaongea. Wa kunyamaza usimsifu hata siku moja.
Kabisa.
Afadhali wa kusema atakwambia.
Kabisa.
Kwa hivyo ni vizuri mtu kuongea.
Kabisa.
Seme kitu. Mimi nafikiri anayenipenda anajua.
Hapo hapo.
Usiweze kujaribia huo mjadala wakati wowote. Ni mjadala ambao siuhitaji maishani mwangu na wala sitauhitaji maishani mwangu. Mimi naamini kwamba mapenzi yakifa yanazikwa alafu yanawekewa maua pale juu. Kumaanisha maua yakikua inakuwa kumbukumbu tu kwa watu wawili, lakini
Wajua maua ikiwekwa hapo juu yanaota.
sio mjadala kwamba kila siku kuna mengi ya kuzungumza. Tafadhali hayo jiwekee mwenyewe.
Lakini kuna jumbe moja hapa imenimalizia, nasema Lulu, ukijua lilokula kuku hutomla ni Yasin kutoka Kisumu. Amemaliza mjadala.
Na ujue pia ukiona kama ulikuwa na mtu ambaye ana sampuli fulani, alafu ni hapa kazini nafanya na watu na sampuli fulani, wewe utafanya kazi kwa amani?
Nitafanya
Huwezi fanya kwa amani, maanake unajua kama hii ndio sampuli yake na wewe sampuli yako ni tofauti, utaishi na kukonda bure.
sasa. Utakuwa umemfuatia nini mpaka ukamchumbia ukamvalisha pete?
Maanake juu si umetaka jana yangu na jana yangu inapenda vitu kama hivyo, utafanyaje? Utashinda gym na kumbe hali ni tofauti.
Kwa heri.